Family's background. Stakeholders decry that the role of education has been left to women. Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, in the recent days, a number of leaders in Taita Taveta County have been speaking about the standard of education in this county and more specifically challenging the parents to ensure they work hard to ensure their children perform very well. But also leaders have been challenged not only to construct a number of facilities or education centers in the county, but also to ensure where are the students from class 8 going. And now we'll be having time to hear their sentiments.
Taita Taveta, kwa sababu elimu imeenda nyuma sana, na lazima kama county tuangalie watoto wanaotoka class 8 wanaenda wapi. Wengine wanaenda secondary, wengine wanaingia VTC. Wakimaliza form 4, where do they transit to? Wanaenda VTC, wanaenda TVET, wanaenda university. Lazima tujue mahesabu yetu vizuri. Na county government, kuna watoto wanamaliza primary, tuangalie wote waingie VTC, wasomee ujuzi ili wapate kujisaidia kiajira.
Lakini mazingira zaidi yanachangia. Ukiona familia, kuna familia ambapo pengine hawana uwezo, lakini kwa sababu kuna nidhamu pale nyumbani, baba anawajibika, mama anawajibika, watoto wanapewa mawaidha yanayofaa, wanapewa mifano inayofaa, wanahimizwa kufanya mambo fulani. Unapata hizi family, kama tuna watoto wengi katika foundation yetu, unapata familia moja ina watoto watatu wanne wameenda university. Baba ni mkulima, mama ni mkulima. Yeah, so ile upbringing, ile environment ndani ya nyumba, kule kuwajibika hasa kwa baba.
There's a tendency in Taita Taveta County that parents are using kids as a source of labor in their farms, in most of these places. It's not a good thing the way I've phrased it, but I'm saying, during holidays, children are told, I mean, you guys pick your jembes, we need to go to the farm. It's not a bad thing. I'm not saying it's a bad thing, but if you have a student who is almost nearing a national examination or is still in school generally, just to say, give them an opportunity to just read. If you allow them, go get those papers, go get those good grades. One day you won't need to have manual laborers in your farm.
Patieni watoto elimu. Na naomba waheshimiwa wakawapa senator na mheshimiwa hapo, let us not count schools. Unasema iko Voi, iko Kenyatta, iko hii. Wakati umefika wa kujiuliza matokeo ya watoto wetu yako namna gani? Are they qualifying to go to the universities? Are they qualifying to go to TVETs? Ama wakifika form 4 tunasema wamemaliza.
Basi watu wakifanya bidii kama hiyo na ameonyesha matokeo, basi it is important that they get rewarded for something like that. Tulichukua watoto ambao walikuwa hawajapita vizuri. Unfortunately, hata ukienda naye high school, ile ile tabia alikuwa nayo primary, anafanya nini? Anaendelea nayo.
Well, and these were sentiments from different leaders speaking in different forums in this county about the status of education and giving some of the suggestions and solutions to how they can improve education. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
All right, news desk